Mwaka 2022 ni mwaka ambao Haji Sunday Manara hatasahau katika maisha yake. Ni mwaka ambao amefungiwa kutojihusisha na soka ndani na nje ya nchi. Na pia huu ni mwaka ambao timu yake Yanga imefanya vizuri sana, na leo hii imefunga mwaka kibabe kwa kuifunga Mtibwa Sugar goli 1-0 na kuendelea kupigilia msumari wa moto pale kileleni na pointi zao 50. Haji Sunday Manara amefunguka kuwasifia wananchi na kuwashukuru wananchi kama vile kiongozi yeye kwenye taasisi. Hebu msikilize hapa Haji Sunday Manara akifunguka kuwashukuru wananchi kwa yote walioifanyia timu yao ya Yanga mwaka 2022 huku akikaribisha mwaka 2023.
Nitumie fursa hii kuwatakia heri na fanaka na baraka za mwaka 2023. Naamini mafanikio tuliyowapata katika mwaka wa kikalenda wa 2022 na mwaka wa msimu wa 2021-22 ndio ambao tutakaopata tena mwaka wa kikalenda wa 2023 na 22-23 season year. Heri ya mwaka mpya wananchi wote, kila la heri. Insha Allah tutamaliza salama mwaka na tutauingia salama mwaka 2023. Niwashukuru tena na tena kwa kila kitu, kila la heri.